FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Karibu mtazamaji wa FiziNews24 TV, TV ambayo inapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mashariki, tukiwa katika mji wa Baraka. Na ukaribisha kuweza kufuata habari katika asubuhi ya leo. Mtangazaji wako ni mimi Safari Almas Lemetinwa, na kuomba uweze kunitegea sikio na kunipa macho mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii habari. Nasema karibu.
FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel.
Tuanzie na pa katika mji wa Baraka ambako kitengo cha Serni ndani ya jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili kinaomba shule zote ambazo zinapatikana katika mji wa Baraka kutokuandika watoto ambao wana vitambulishi mabulletin katika lugha ya Kifaransa. Hivyo ni kutokana na vinyume ambavyo vinaripotiwa kila kuchao katika shule za jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili. Akizungumza nasi Sadiki Tabule Isdor ambaye anakuwa ni kiongozi wa kitengo hicho ndani ya mji wa Baraka amesema na kuwataka wale wote ambao wanashikilia uongozi katika shule mbalimbali kutokuandika watoto ambao watakuwa na vitambulisho ili kuweka sawa na kuweza kusaidia katika masuala ya elimu katika jimbo la Kivu Kusini ya pili. Sadiki Tabulei anaeleza.
Kwa chef d'établissement ni kusema wa respecter consigne, wa respecter ma instruction. Ni vitu vyenye wanajua ni activité ya routine kwao. Yaani hakuna kuinscrire mtoto mwenye bulletin iko authentifié, basi inscrire mtoto mwenye ana bulletin. Donc il faut bien vérifier le bulletin kama iko authentifié, kama mtoto kuna numéro permanent. Wakati bulletin iko authentifié, c'est-à-dire ule mtoto iko en ordre, wanapaswa mwandika sans condition. Ndiyo kwanza na remercier chef d'établissement wa Institut Mwenge, vraiment kwake kulifika zile kazi za watoto kutoka Bukavu, mabulletin yazikukuwa authentifié, halikatala kubandika jusqu'à ce que akabarudisha ku service compétent qui est le CERNI. Ujumbe wa mwisho ni kusema wazazi wakuwe wanaverifie bulletin ya mtoto wake siku ya proclamation. Wakati anakuta bulletin haiko authentifié, c'est-à-dire ile bulletin haiko en ordre. Na chef d'établissement kwa kuandika mtoto, il faut vérifier que bulletin iko authentifié, mtoto kuna numero ID, numero permanent, anaandika ule mtoto. Mais tofauti na ile bata répondre ku sheria. Bulletin iko authentifié ni bulletin iko na muhuri kule nyuma ya bulletin. Akikuta bulletin iko na ile muhuri, c'est-à-dire bulletin iko authentifié. Mais wakati bulletin haina ile muhuri, yaani ile bulletin haiko halali.
Tukiwa tu katika muji wa Baraka ni kwamba Pastor Jeremy Maungo ambaye anakuwa ni kiongozi wa udongo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliweza kupongeza hali iliyoko kwa sasa ambako kuliweza kufanya makubaliano kati ya kundi zinazomiliki silaha ikiwemo ya CNPSC yake Amuri William Yakutumba na ya Ngoma Nzito kutokana na vurugu ambazo zilitaka kujitokeza baadhi yao, ila kwa sasa ilionekana kuna makubaliano ambayo yalifanyika ili kuweza kutokomeza hali ya ukosefu wa usalama ambao unaripotiwa katika tarafa ya Fizi na vitongoji vyake. Kwa hivyo wamekubaliana na hiyo inampa furaha na kusema kwamba waendelee hivyo ili Fizi iwe katika amani kama alivyoeleza Jeremy Maungo Kimbiti. Tumsikilize.
Oui, impression zangu ziko mzuri. Acha kwanza nikumbushe ya kwamba ni mimi wakati tulisikia fujo inaanza pale Kinshasa, ni mimi nilienda kumwona Honorable Bitakwira, na Mungu alisaidia, tulipanua cercle tukaita wana notable wa Wabembe na wanotable wa Wafuliro, tukakutana pia pale Kinshasa, na mumarekomandasio yetu ilikuwa kusema kama il fallait réunion kubwa kwetu Baraka ya wazalendo na à tout seigneur tout honneur, Honorable Bitakwira aliendelea na ile madémarche ku niveau ya présidence na vice primature ya intérieur, na mie nikaenda pia kurad ambao tulikutanana na General Padiri anayehusika na maneno ya wazalendo, na mpaka vile tulikuja hapa nilifurahi kwa maana kwanza kikao kilipita vizuri, na kisha hapa tulienda pia kuonana na general pamoja na délégation ingine kutoka Bukavu.
Na pia ilikuwa kikao kizuri sana. Donc furaha yangu ni kwamba neno tulianza tuseme sawa mizaa ilifika mbali, ilizaa matunda bora. Ni malengo yale yale tu, si unaona hapa tulikuwa certe na silikuwa entre wazalendo, bon bien sûr kulikuwa delegation ya commandement militaire ya hapa, mais kama vile unajua au commandement militaire ya huko Sud Sud iko Uvira, tulikuwa Uvira na nilifurahi juu delegation ya Bukavu ilikuwa wa colonel kutoka Bukavu, nao pia walikuwa, ilikuwa kikao kikubwa sana. Et donc malengo ni yale yale tu ya kupatanisha. Unajua kama niko ambassadeur de la paix na komba yangu ya kila siku ni kutafuta amani, aeri wapatanishi.
Kuko assurance kweli kweli kwa ile mapatano au labda ilikuwa katika hali ya hypocrisie?
Oui, mie niko na conviction kusema kama ilikuwa ya kweli. Néanmoins napaswa kuambia kama la paix c'est un processus. Inawezekana fasi ingine kukue kafujo hivi na hivi, c'est normal dans le processus de la paix parce que c'est un processus. Mnaweza anza leo, kesho mnaendelea na mpaka mnapata usalama wa kudumu ama mapatano ya kudumu. C'est pourquoi tunaomba kwa wale ambao labda hawakushiriki kikao, kwa waraia wote ngambo na ngambo kuenda mu sanse ya usalama.
Mpenzi mtazamaji, tumalizie taarifa yetu ya habari na katika mji jirani ya Uvira ambako amewasili mjini Uvira na tarafani umo gavana wa jimbo la Kivu Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi kwa ajili ya kuendelea na ziara zake za kikazi katika miji na tarafa mbalimbali, huku akikutana na tabaka mbalimbali za watu ikiwemo viongozi wa vijana na watu wengine tofauti. Katika mazungumzo na kiongozi wa vijana ambaye anapatikana katika mji wa Uvira Chako Changu Bon Ane, aliweza kueleza mambo kadha wa kadha ambayo aliongea, huku gavana aliweza kuahidi atatoa pesa dala 30,000 za Marekani kwa kila muji na kwa kila tarafa kwa ajili ya maendeleo ili tarafa ziweze kujinusuru na kuimarika katika masuala mbalimbali. Tumsikilize Chako Changu Bonane, kiongozi wa vijana katika mji wa Uvira, wakati alipoongea na TV yako.
Ni kweli kwamba tumempokea gavana Jean-Jacques Purusi akishindikizwa na adjoint wake Jean-Jacques Elakano. Tumewapokea hapa ndani ya ville ya Uvira akija kwenye seremoni mbalimbali. Ya kwanza amekuja kutujulia hali sisi wakaaji wa Uvira vile, kujulia hali wakaaji wa teritwari ya Uvira, kujulia hali wakaaji wa ville ya Baraka pia na teritwari ya Fizi. Hapo amesema kwamba maproje yako mengi kwenye mitingi yake, kisha kuona hali ambao watu wanaishi na kupata ripoti mbalimbali, amesema kwamba kila territoire ama kila ville itapata retrocession ya $30,000. Lakini pia kwa huu mwezi amefaidia kupata pesa ambazo amelipa watumishi na kupatia hizo maentité $30,000, lakini pia kuanza miradi mbalimbali kwa faida ya wakaaji wote wa province ya Sud Kivu. Na hiyo ilikuwa siku ya posho. Siku ya Mungu ameenda kwenye misa ya beatification ambayo ilikuwa pale katika ville ya Uvira, na tumefaidika sana presence yake. Basi leo siku ya Mungu jioni ametembelea fasi mingi sana, kwenye marestora, kwenye manganda, kwenye bioski, fasi mingi juu ajue hali ambayo watu wanaishi ndani katika ville ya Uvira. Leo siku ya kwanza ameongea na Conseil de Sécurité. Ville ya Baraka ilikuwa représentée na maire adjointe. Territoire ya Fizi ilikuwa représentée na ATE peke. Ville ya Uvira ilikuwa représentée na maire de la ville na maire adjoint. Territoire ya nani ya Uvira AT Mabiso wa Selemani na adjoint wake walikuwa pale, assistant wake wa affaires politique. Na kwa sasa hivi nasubiria gouverneur ataongea na jeunesse pamoja ama wazee wa makabila mbalimbali.
Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 TV, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa habari zetu katika siku ya leo.
Niweze kukushukuru wewe ambao uliambatana nasi mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kwamba Fizi News 24 ni TV ambako inapatikana katika mji wa Baraka, tukiwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuomba sana uwe natufuatilia kila wakati. Mtangazaji wako wa siku ya leo alikuwa ni mimi Safari Alimas Lemetinoir. Usisahau kucomment, kushare, kulike na kusubscribe ili uweze kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Chao chao.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.